Jamani, natekwa. Kuna watu wamekuja ofisini wanasema wao ni maafande. Natekwa, natekwa. Natekwa jamani, nisaidieni, natekwa.
Jeshi la Polisi Tanzania limetoa taarifa kuhusu video inayosambaa kwenye mitandao ya kijamii pamoja na kauli ya mkurugenzi wa taasisi ya Reach Out Tanzania Kumbusho Dawson, ambaye amesema watu waliojitambulisha kuwa ni askari polisi wamevamia ofisi ya taasisi hiyo zilizopo eneo la Makumbusho jijini Dar es Salaam wakimtafuta mwanasheria wa taasisi hiyo aitwaye Lusako Alphonse, ambapo polisi wamekiri ni kweli walifika eneo hilo kumkamata mtuhumiwa anayejulikana kwa jina la Emmanuel Mweta ambaye awali alikamatwa na baada ya kudhaminiwa aliruka dhamana kwa muda mrefu. Taarifa iliyotolewa leo Disemba 5, 2024 na msemaji wa polisi David Misime imesema mlalamikaji alitoa taarifa ya polisi kuwa amemuona mtuhumiwa huyo, ikabidi askari wawahi haraka kumkamata. Tunaendelea na uchunguzi kubaini nini kilichomfanya anayetajwa kwa jina la Alphonse Lusako kukimbia kisha kujirekodi video ya video voice na kuirusha kwenye mitandao wakati sio yeye aliyekuwa anatafutwa na askari waliofika pale, na walijitambulisha kwake na kumweleza wamefika pale kwa nia ya kumtafuta Emmanuel Mweta. Hiyo ni taarifa kutoka jeshi la polisi ambayo imetolewa na msemaji kuhusiana na hiyo video. Mimi ni Bakari Chijumba.